Yes, hapo namuona Spider-Man. Spider, game ya leo limemalizika na mmepata pointi 3 na magoli 3.
Yeah.
Yes, unazungumziaje ushindi huu mnono?
Ushindi wa leo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwamba tumepata ushindi mzuri, na ushindi wenyewe tulioupata ni ushindi wa magoli 3 na pointi 3. Kwa hiyo hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu yetu ya kike nayo inaendelea. Kwanza nizungumzie kuhusu kesho. Kesho sisi kwamba nikwambie kwamba kesho sisi tumefungwa draw. Yaani kesho kule Al Merrikh tumefungwa draw na Al Merrikh. Kwa sababu sisi kule tunaenda kusaka pointi 3 ili tuongoze zaidi katika ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo kesho tumefungwa draw huko nani, na namshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo haya hapa haya. Matokeo yaliyotoka hapa tumepata pointi 3, huenda kesho na tukapata pointi 3. Lakini kule Sudani na uhakika 100% sisi tumefungwa draw. Yaani kule tunaweza tukarudi na pointi 1, lakini asilimia kubwa tuna asilimia ya kupata pointi 3.
Kwa hiyo unamaanisha matokeo haya ya leo yameamsha morali zaidi hata kwa timu ya Simba Sports Club kule nchini Sudani?
Kwanza ni washukuru wakina dada pila waliocheza leo. Yaani ile hapa kwa sababu leo ni Ijumaa lazima inaliwa biliani, ila biliani yao ilizidi manyama nyama. Umeona bwana. Kwa hiyo pila waliocheza leo ni kubwa sana live kupitia hii Azam. Lakini pia morali iliyofanyika hapa na huko wachezaji wao wamesema kwamba wasiwaangushe dada zao kwa sababu mke na mume au mama na baba wanakuwa moja. Kwa sisi watu wa vitabu tunasema kwamba nyota inakuwa moja. Kwa hiyo baba ndo anakuwa kiongozi. Kwa hiyo baba hawezi kumwangusha mama. Kwa hiyo lazima kesho mpambano utakuwa mkali na wale jamaa watacheza saa 9 kwao, sio huku kwetu saa 10 tunachukua pointi 3 kesho, tumefungwa draw.
Yes, upande wa pili wanasema mmezamilia lenu, yani wanamaanisha mmekuwa mkiweka mkitengeneza mazingira ya kupata ushindi katika kila sehemu, na leo wanasema kuna baadhi ya wachezaji wao wameweza kuwanawisha wachezaji wenu katika 18 hawajapata penati, lakini nyie mmekuja mmepata penati. Wanasema kila sehemu mmekuwa mkitia maguu. Labda hii ina ukweli kiasi gani katika upande wenu?
Mimi niseme kitu kimoja, mwizi anaogopa sana kuibiwa. Yaani ukimwona mtu analalamika mimi nimeibiwa, nimeibiwa, ujue huyo ni mwizi. Umeona bwana? Alafu vile vile nikwambie mara nyingi sana anayependa kubebwa ipo siku anaanguka kwa sababu mbebaji anachoka. Kwa hiyo wao unajua wanapenda sana kubebwa. Na sasa wameanguka wanaona kama wenzao wanabebwa. Simba ipo hivyo. Simba sasa hivi imejiimarisha kwa upande zote. Timu ya kike ina budget, timu ya kiume ina budget, timu ya vijana ina budget. Kwa hiyo mimi nawaambia Yanga wasijenge vyumba, waijenge timu kwanza alafu wajenge vyumba. Sisi tumekubali jengo letu linaanguka, lakini timu yetu tunaijenga. Tunaijenga timu yetu. Kwa hiyo malalamiko yote wanaolalamika hizi ni wivu, wanalalamika kwa sababu ya wivu, wivu wa michezo. Lakini mimi nawashauri tena Yanga wasijenge vyumba, wajenge timu kwanza. Timu ndio inaleta vyumba. Sasa hivi angalia Simba Sports Club, timu ya kike inacheza kwa morali kwa sababu wakitoka kwanza hawana njaa, wameshiba vizuri na ndio maana wachezaji wanacheza, wako fresh kabisa, wamepiga pira zuri. Kwa hiyo mambo mazuri kwa siku ya leo. Kwa hiyo mimi nasema kabisa, sema Simba imetoa, lakini pesa inamfuata mwenye pesa, pesa haimfuati masikini.
Kwa hiyo unamaanisha wana Simba wasubirie ubingwa wa 4 mfululizo?
Kuna msemo wetu tunasema tano tena. Tano tena. Yani tano hizo zinakwenda kwa mama, tano hizo zinakwenda kwa baba, alafu tano hizo zinakwenda kwa vijana. Kwa sababu sisi tumezamilia kwamba kila kinachokuja cha kwetu, ila tumeacha tukombe moja tu la kahawa.
Sawa.
Mapinduzi. Pale kuna kahawa tu zinanyekwa kule, lakini ndio tumeacha. Lakini vyote hivi tumenani. Lakini naendelea kuwaambia kabisa hata baba zao waangalie
Unalidharau kombe la Mapinduzi ambalo ni kombe lenye historia kubwa ambalo limeleta mapinduzi ya Zanzibar na ni kwa ajili ya kuenzi mapinduzi.
Kombe la Mapinduzi lina historia kwa sababu ya marehemu, watu waliokufa, sio kombe hai. Si umenielewa? Namaanisha kwamba milioni 15 wao wamepata, sisi tumepata 18. Nani zaidi? Wakati kachukua kombe. Ndio maana nakwambia kombe la kahawa. Hebu angalia Simba imeingia group stage, kuna dodo limeingia kubwa sana. Tukichukua hii hapa, hii hela ya Mapinduzi inapita, hii ya kike ya Mapinduzi inapita. Kwa hiyo haya ndio mashindano blaza. Mashindano haya ndio yanatakiwa, lakini sio ile. Ile ni bonanza tu kama wenyewe walivyosema. Umeona bwana? Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu yote kwa yote. Niwaambie tu watani zangu, sisi sio level yao. Level yao wao ndio timu zao hizi ndogo ndogo wacheze nazo kama tulivyoona jana. Chumba alichokijenga kimefanya kazi nzuri, kimezinduliwa jana Tanga.
Huyo ni Spider-Man, shabiki wa mabingwa wa nchi Sports Club. Kuna shabiki mwingine pembeni hapa, sijui anatokea upande gani.
Mimi natokea, wanafahamu kabisa, mimi natokea Jangwani. Yanga damu damu. Yanga yenye uwezo wa kimataifa. Sema michezo kama michezo ndo hizi, yani ukitaka ujue sifa za michezo ndo matokeo kama haya. Ila mimi naona dada zetu wanaongoza 1, Pointi ila
Ndio.
si ndo
Ndio.
Sawa, anasema wale wanaongoza Simba Queens
pointi moja.
Sawa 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 sawa.
inaongoza pointi moja. Yuko sahihi Utopolo.
Unajua kuna queen mwingine huyu, kuna queen mwenye ndevu alikuwa amejichanganya. Mimi naongelea kwamba hivi wanaenda huko Ruvuma ndo anaenda kufia kule, kwa hiyo sisi tutapita tu tena. Kwa hiyo wala tushangae. Na tukiongelea kuhusu game ya kesho bwana, kama leo muumba tumbili amemuumba binadamu, Simba achomoke kule.
Dua zake.
Kwa sababu gani Simba achomoki na ukiangalia El Merreikh wamepoteza michezo yao miwili?
Tunachosema hivi, naye El Merreikh kuna kitu amejifunza, amedondokewa na timu kubwa kubwa sana, anataka aoneshe huyu hatoki.
Mwambie ahidi kuhusu mechi ya kesho.
Ahidi.
Ni ahidi mali ambayo haito ameshika au
Vyovyote vile, chochote kile wewe ahidi tu.
Vyovyote kile, chochote kile. Usiahidi kitu kikubwa blaza. Mimi tunajuana.
Wewe ahidi tu
Wewe kitu kidogo dogo ahidi, ahidi kwenye media hapo.
kwenye media hapa ahidi.
Ahidi kwenye media hapo. Kitu kidogo blaza, usiahidi kikubwa. Mimi nakujua wewe. Unaweza
nataka ni ahidi.
Unakumbuka michuano ya CECAFA wakati inafanyika Tanzania, Kenya, Uganda na Sudan?
Nakumbuka
Niambie historia yako kati ya Simba na El Merreikh, mechi zote zilizofanyika East Africa, CECAFA Cup kwenye miaka 90.
tunachoongelea michezo, yani historia zinatunzwa kwenye yale matokeo yaliyopita, lakini hauwezi ongelea historia kwa mchezo utakaochezeka, yani kwa sababu timu zimejipanga. Kwa hiyo huyu alikuwa labda ni mwalimu wa historia, tusimshangae.
Mimi sio mwalimu, ninachokumbuka mimi El Merreikh iwe Tanzania iwe Sudan hawana rekodi ya kupata matokeo ya kumfunga Simba toka miaka ya 90 mpaka inakufa michuano ile, hawana rekodi hiyo.
Hiyo ni history.
Na ndo ya ni history, na vovote history huwa inaendelezwa,
Siku zote rekodi inaheshimiwa.
inalindwa na inaheshimiwa. Na ndo maana Yanga mwaka wa 6 anashindwa kupata matokeo Tanga, kwa sababu rekodi bado inaendelea kulindwa.
Tanga. Oyo!
Sawa, tunashukuru sana hiyo. Kwa hiyo rekodi yenu mtaangalia kesho, labda walikuwa wanataka niahidi
Spider, wewe Spider. Njoo Spider, njoo.
ahadi kama ahadi.
Spider njoo.
Spider njoo tukuahidi.
Njoo Spider, njoo tumalizane. Nataka kuweka ahadi.
Mimi nataka niahidi kabisa, kama vile kweli ile El Merreikh itaweza kupoteza bahati mbaya kule kwao, ahadi yangu nasema sitakuja mechi yoyote ya Simba.
Hiyo.